Mahakama Kuu imesitisha ada ya shilingi 400 ya maegesho ya magari ambayo serikali ya kaunti ya Nairobi ilikuwa imepitisha kwamba itaanza kutekelezwa hii leo. Hii ni baada ya shirikisho la matumizi ya huduma na bidhaa COFEK kuwasilisha kesi ya kupinga ada hiyo kupandishwa maradufu kutoka shilingi 200 hadi shilingi 400.
If it is the job which is making you to drive to town and it requires a vehicle, then you'll have to come with your car. But if that job does not require a vehicle or a car to come to town, then the best thing is to leave it in the parking at home and come with the matatu. But I also don't think whether the matatus will be available, because it is the same scenario to them, because the same fee has been increased on the side of matatu.
We can't afford it. 400 every day. That translates to 12,000 shillings. That's somebody's salary. And we are not seeing the services we are paying for. I wouldn't mind paying even 1,000 if I could see why we are paying it. So I find it very unfair.
Na mtazamaji, wakazi wa Kariobangi jijini Nairobi wanahofia mkurupuko wa maradhi kutokana na kupasuka kwa bomba la kupitisha uchafu ambao sasa unaingia majumbani mwao. Jitihada zao za kuwapata wasimamizi wa kaunti hazijafua dafu, na anavyoarifu Saada Hassan, hali kwa sasa si ya kuridhisha.
Mbao zilizowekwa juu ya mawe ndio kivukio cha kipekee kinachowaelekeza wakazi hao nyumbani baada ya bomba la kupitisha maji taka kupasuka. Baadhi yao wakiamua kusalia majumbani huku wakishindwa kupita katika njia zilizotengwa kando ya nyumba.
Hakuna watu kwa nyumba sahi, watu wamehama juu ya hii shida. Nyumba za kazi kama hii unaona, hii ni nyumba mtu anakaa na amehama, nyumba zimehama zote hapa Light Industry, hata hakuna mahali unaweza kaa.
Hali hii hutendeka mara kwa mara kila inyeshapo na kuacha wakazi kwenye hatari ya kupata magonjwa haswa watoto.
Sasa hebu ona sahii tumewekewa ngazi, hatuwezi pita kwa ndio tuingie, lazima tupite through hizo nini. Iko na risk juu mtoto hatajua hizo mbao zimewekwa hivyo, yeye atakuja tu na aruke, na saa zingine mtoto anaweza umia ama atanguke kwa hiyo maji.
Juhudi za kuwapata maafisa wasimamizi katika kata ya Kariobangi hazijafua dafu na kwa sasa wamechukua hatua mikononi mwao, jambo ambalo lina athari zaidi.
Sewage inatuumiza, hata wagonjwa wako hapa, wengine wako hosi, sisi inatuumiza kwa ploti, hakuna venye tufanye, tusaidie serikali.
Iwapo serikali ya kaunti haitoingilia kati, hali hii itazidi kushuhudiwa huku mvua zaidi ikitarajiwa kulingana na watabiri wa hali ya anga. Saada Hassan, KTN News.
Na mtazamaji, pamoja na kwamba mvua zinazoendelea kunya kote nchini zimesababisha hasara katika baadhi ya maeneo huko Garissa, mvua hizo sasa ni baraka kwa kutafuta suluhu ya ukame. Anavyoarifu mwanahabari wetu Hamza Yusuf, ipo mikakati sasa ya kuvuna maji ya mvua ili kuyahifadhi kwa matumizi wakati wa kiangazi ambacho huwa tatizo kubwa sana huko kaskazini mashariki mwa nchi.
Mara nyingi katika jamii ya wafugaji wanakuwa ama wanapitia wakati mgumu, hasa wakati wa kiangazi. Inapofika wakati wa kiangazi, jamii za eneo la wafugaji hasa wanaoishi katika maeneo haya ya Garissa, Wajir, Mandera, Turkana wanahangaika sana kutafuta maji na lishe kwa mifugo zao. Wengine wanalazimika kuelekea au kuweza kuvuka hadi taifa la Somalia kuweza kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Kwa mara ya kwanza Northern Water Board Service wameweza kuanza kuvuna maji katika eneo la kaskazini mashariki. Kulingana na afisa mkuu mtendaji ambaye tumeandamana naye siku ya leo, anasema kwamba ameanzisha mikakati hii maeneo mengine kama vile Marsabit, kama vile Mandera, kuhakikisha kwamba jamii ya wafugaji hawatahangaika wakati ambapo kiangazi kinashuhudiwa. Tumpatie nafasi ili aweze kutueleza hali kama hii. Utazungumza Kiswahili ama Kiingereza ukikuja upande huu Kiingereza? Okay, labda tueleze hali hii imeanza lini na inasaidia vipi jamii ya eneo hili?
This is an ongoing program in the whole water board area. And as you can see, this is Abdiluge Dam, which we did a few months ago. And already the dam has impounded water, quite a lot of water. It's over 120,000 meter cubic. And this will go a long way in supporting this community who are actually Pastoralist. And as you can see, the water will be used, especially over the drought period. And this will help us in ensuring that the water tracking program is really reduced. We have similar programs all over the board area, especially in Maralal. We have Yamo Dam, which is already ongoing. We have Bakuli Dam, which is ongoing in Marsabit. And we intend to do also Bute Dam, which is also one of the flagship projects in this area. And this will go a long way in terms of harvesting rainwater, which are normally lost when the rains in this area. So this will support us in terms of water storage and will help the communities for both domestic and small-scale farming. Yes.
Asante sana kwa muda wako. Wacha tuweze kumhusisha. Thank you so much for your time, sir. Tuweze kuhusisha mwakilishi katika sehemu hii. Mheshimiwa, hii ni ujumbe gani kwa wafugaji hasa wale ambao wako katika wadi hii?
Right now we are in Waberi Ward, ni eneo bunge la Garissa Township. Tuko katika village inaitwa Abdulugay. And this is one of the area that has been so much in water tracking. Water scarcity challenges have been always seen in this area. And actually this is one of the big thing that we are actually seeing today, because water tracking is now a thing of the past in this area of Abdulugay. Right now where we are standing, we are actually around 6 kilometers from the biggest livestock market in Garissa. And this is going to be an area where animals from even the livestock market during a day like today on Wednesday, where they will be coming and taking their water, enjoy the services that are going to be here. One of the issues that has actually necessitated this is as a result of the community that lives in this area have been known to be given a lot of water tracking. The amount of water you see here is expected to at least sustain us for the next up to 4 or 5 months, up to sometimes in April. We have coupled that, the county government has coupled that with a drilling of borehole. Immediately this water is over, I'm very sure we'll have the borehole that's going to take over, so that at least the cycle of the year is going to be not affected. Continuously, water will be available in this area. We really appreciate the implementers of this project, because this is one of the projects that is actually seen to be a flagship project in this area, because the amount of water that we see here is actually a lot to sustain the community and even the surrounding area, and even people who are living within this area, specifically those people who are grazing animals around the area of Deiso, Ali Jibril, and also the areas close to the surrounding of this area. It is not very far from town. It is not very far from the grazing area. So it is strategically placed so that at least the people in the grazing area are actually going to take advantage of this water. Yeah.
Thank you so much for your time, sir. Basi mtazamaji, ulivyosikia kwamba hali hii imeweza kubuniwa baada ya kuona kwamba maji haya mara nyingi yanateremka kwa bahari na haisaidii ama wengi wao wanaonekana kwamba hawajisaidii. Kwa kukuonyesha tu kidogo akina mama hawa bila shaka ni baadhi ya wafugaji ambao wamefika katika sehemu hii, na kabla hata kiangazi haijaanza ama wakati wa ukame haujaanza, wanaonekana kwamba wameanza kujinusura asubuhi ya leo. Acha tu tutajaribu kusema nao, sijui kama atazungumza Kiswahili. Mama, asalamu alaikum.
Salaam.
Kiswahili uiko?
Maya.
Hakuna Kiswahili?
Kuna.
Aye.
Waan fiicanna.
Maji inakusaidia aje? Biyahan maxay kugu caawinayaan?
Biyahan caawinaad cabitaan badan aan ka helnay, fiicnay baan ka helnay. Oon iyo rafaad badan baan meeshan ku marnay. Waan ku mahad celinaynaa, Ilaahan ku mahad celinaynaa, wiilasheeni noo sureen baan ku mahad celinaynaa, madaxyaashayna Allah barakeeyo.
Anasema kwamba anashukuru wahusika wale ambao wameweza kumsaidia wakati huu ambapo kiangazi anaonekana kwamba kinaweza kushuhudiwa miaka miwili mitatu zijazo. Na kumbuka ni mama na watoto wake asubuhi ya leo ni wakazi katika sehemu hapa karibu, wamefika katika sehemu hiyo. Anasema kwamba kwa sasa hii ndio maji ambao wanatumia kupika na pia kwa mifugo. Kutoka eneo hili la Diiso, jina langu ni Hamza Yusuf.
Asante sana mwenzangu Hamza Yusuf. Na huku sehemu nyingi nchini zikiendelea kushuhudia mvua, takriban wakazi 300 wamesalia bila makao katika kaunti ya Taita Taveta baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko. Waathiriwa hao sasa wamelazimika kuhamia katika shule ya msingi ya Voi wanakotegemea msaada wa shirika la Red Cross sawa na wahisani wengine. Mwanahabari wetu wa maeneo ya kaunti ya Taita Taveta Hezron Kimari alitembelea waathiriwa hao na sasa tuungane naye tupe hali aliyokutana nayo.
Shukran sana kutoka studio. Kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekumbwa na mafuriko baada ya kufuatia mvua kubwa ambayo inashuhudiwa katika sehemu nyingi kote nchini. Na katika kaunti ya Taita Taveta hasa maeneo ya Voi kuna waathiriwa zaidi ya 300 ama familia 48 ambazo ziko na watu kama 300 ambapo wameweza kukita kambi katika shule moja ya msingi ya Voi Primary. Na hivi sasa nataka kuzungumza na viongozi wao watueleze pengine mafuriko haya yaliwaathiri vipi. Karibu katika mazungumzo ya KTN News, utueleze mami majina yako na tuambie mafuriko haya yalikuja yaliwakumba vipi na pengine ni hasara gani ambayo iliwapata.
Mafuriko haya yalikuja muda wa saa 7 kamili usiku, tukiwa tumelala, tumesikia yani mgurumo kama simba anakuja. Maana tukasikia watu wakipiga nduru wametoka mtaa wa chini unaitwa Shauri Moyo. Walipofika, yani watu walipita wakipiga nduru, maji maji, tunakufa tunakufa. Tukatoka kutoka nje hivi na sasa nateremka kitandani hivi, ndio maji ndio hayo nimekutana nayo. Tumeharibikiwa na kila kitu, maanake hatukuweza kutoa chochote, kila kitu kiliharibika. Tulitoka vile vile ambavyo tunalala. Ambaye lala kama vile amezaliwa alitoka hivyo hivyo, ambaye lala na nguo kama mwanajeshi alitoka na hizo nguo hizo kama mwanajeshi. Lakini vitu tuliharibiwa, nyumba zilianguka, madramu yetu ya maji yalibebwa na maji. Hata madramu ya maji yakiwa na lita 1000 yaliweza kubebwa na maji yakiwa hivyo na maji yake ndani yake. Tulishangaa maji haya. Maji haya yalikuwa machafu tena mazito, ni kama ambaye ni kama ni mto ulipasuka. Yaani si mto maji ya kupita mvua, ni kama yale maji ya damu. Yanaonyesha kama maji ya damu. Maana alikuwa anateleza. Hata ikishika nguo pale, nguo imeshika, hata ukifua haing'ari. Yalituumiza sana hao maji.
Ambaye ilikuwa ni saa 8 za usiku, mimi nikiwa na watoto wangu, familia yangu wote watoto watano na mimi nikiwa sita. So ilivyokuwa imeanza, tukasikia kwamba nduru, kuna mmoja wetu alipiga nduru katika hiyo jirani. Alivyopiga nduru, mimi mmoja wao nikatoka na watoto wangu, nikaamsha pale wakiwa wamestuka. Hata mmoja alikuwa anafanya kama anazimia, lakini nikamshika hivyo. Maji yalikuwa ni maji yamekuja kwa kasi na yalitubeba hadi karibu na kiuno, na nguo zangu zote zilienda. Mimi sikubaki na nguo hata moja. TV yangu iliharibika na TV kubwa. Mimi hakuna chochote vile sasa hivi unavyoona ninacho. Vitu vangu vyote vilienda, nyumba zangu zilibomoka, room mbili zote zikaenda chini. Maji yaliingia, yani ikaingia mpaka na madirishani. Kwa hivyo hakuna kitu mimi cha sasa hivi nilicho nacho, na nashindwa vile nitakavyoishi maisha aina gani. Maana ule mtaa tayari umeharibika, ama kile kijiji mimi mwenyewe hata nimekichukia, maana nashindwa nilikuja pale nitaishije na watoto wangu. Tumeambiwa tunashirikiana kwa pamoja na tumekaa kwa pamoja tukishirikiana kama magodoro, neti, ni vitu vinaletwa hamba havitoshi. So yani bado tuna shida, ni kama bado hatujafaulu na chochote, na tuko mahali hapa shuleni. Katika shule hii, hiyo shule kuna mahali pengine hatuna light za kutumia usiku, tunapata shida ya kwenda chooni. Chooni hatuwezi enda tukiona choo, naenda tukigesi choo ya choo. Maana masimu kila kitu, si hatuna simu, tunafanya komba za komba. Hati yenye nimeshikilia nimefanya komba mtu. Yangu ilienda na maji. Nilibaki vile nilivyo. Na nilibaki tu na hii nguo yenye nimevaa.
Kilichosaidia mimi niliweza kupiga nduru na nikaokoa tu watoto, nilikuwa peke yangu kwa nyumba hiyo, nikasaidia tu familia yangu, nikatoka kuelekea hiyo sehemu nyingine ya mwinuko. Na nilisaidia hata majirani, maana hawakuwa wameshtuka. Mimi peke yangu ndio niliweza kushtuka na niliweza kupiga nduru, na nduru ile ilisaidia watu wengi. Hakuna aliye nusurika, hakuna yule alinusurika kifo. Lakini tunashukuru maisha yetu tulisaidika, hatukukua, hakuna mwenye alikufa. Lakini katika boma zetu vile tuliziacha, katika ile hali ya taharuki tuliacha nyumba wazi, vitu vyote vilienda na maji, kuku, vitu vyote vya nyumbani vilienda wazi. Kile kilibaki ni hicho kwa hapo, lakini hakiwezi kunisaidia chochote. Na hivi vile niko hapa, niko maeneo ya Voi Primary. Tulikuwa tumesitiriwa pale Kalela, lakini siku hizi tumepiga transfer, tuko hapa. Na mahali tuko hapa tunasema ni asante, manake tunapata kukula, tunapata mahali pa kulala, tunapata ile msaada ambayo washirika wanatuweza kutusaidia, na tunaweza kuwashukuru kwa hilo, japokuwa Bado mali niko hapa najutia, ama nayo maswali ndani yangu ya kujiuliza, nitakapotoka hapa nitaenda kuanzia safari wapi? Manake tuna watoto, tuna mashule na vitu vyote hivyo tumeharibu. Hatuna vitu vya shule, hatuna manguo za shule, hatuna vitabu vya shule. Na haya yote yote yananigharimu kama mimi mzazi.
Niko hapa sina kitu, niko hivyo tu. Hii maji ilikuja mwaka huu ni mingi sana, ni mingi sana. Lakini hata hapa tumekuja tumeshukuru, maana tumepata msaada, tumewekwa vizuri. Twashukuru kwa chakula, pia twashukuru kwa maroho zetu zilibaki, hatuja Afrika sana kwa roho, yani hakuna mtu alikufa. Hiyo tunashukuru. Ingawaje tumepoteza vitu vingi na sasa hivi ni hasara, kwa sababu sasa hivi tutaregesha vipi hizo vitu? Sasa hivi tumekuja hapa magodoro tumepewa, lakini ni ya share. Hakuna kitu ambayo ametuambia hichi mtaenda nacho. Magodoro bado ni ya share na sisi hatuna magodoro kwa nyumba, yameingia maji kabisa, tena maji yale ya tope. Hebu niambie hizo nguo ni nguo zenyewe hatuna, kila kitu hakuna hapa. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa roho zetu zimekuwa nzima, hasa hatujui kama serikali itatusaidia na nini, hatuwezi elewa.
Nilipotoka tu kufika hapo kuangalia kwa mlango, maji yameanza kuingia. Nikatoka nikaanza kupiga nduru, wale wenzangu walikuwa ndani ya hiyo nyumba wakatoka. Ilibidi tutoke tuache kila kitu. Tukatoka tukaja tukasimama mbele ya nyumba kama hii, mbele yake, ili maji yasiweze kutubeba, maana yalikuwa na fosi nyingi sana. Maji hapo ilipanda mpaka kwenye magoti, ikawa inazidi kupanda juu. Watu wa Red Cross wakaja, walipokuja walishindwa na kuvuka kuja kutuokoa pale. Ilibidi wangojee maji yakashuka mpaka ikafika hapa chini, ndio walitafuta njia ya kufunga kamba kwa huo mto ng'ambo ingine na hadi ng'ambo ingine, na wakatafuta vijana kama 30 wakasimama kushikilia ile kamba ili tuweze kuvuka hapo, ndio tukaweze kuvukishwa tukatoka katika hiyo hali mbaya. Lakini kila kitu viliharibika, na saa hii hatuna njia ya kuweza kujisaidia, pesa zilienda.
The state of the shelter that they used to have ni haziwezi kuishika, manake ni nyumba zimebomoka, nyumba zimeharibika, nyumba zingine ziko na matope, bado ziko na maji mpaka saizi. For their safety, jointly with the county disaster team, tumedecide to host them at Voi Primary School until the situation is stabilized. The 10 family wa Msambweni, once the situation stabilizes, we can release them to go back to their homes. Lakini the 38 families that are affected in Tanzania, the only option that we have once they leave this place is to do shelter reconstruction. So we are working jointly with the county government to try and find a formula on how these people can be resettled and they can be supported through shelter reconstruction. Yeah, but we still appeal to people who are willing to bring more staff. Kindly bring. We have close to 300 people that we are hosting here. So whatever little support that we can get, we appreciate.
Hivi saa hii tukirudi, hata tukiambiwa turudi huko, tunaogopa kurudi, hali ile ilitupata. Maana hata tukivukishwa na hizo kamba, maji yalikuwa yametufika hapa. Tunavukishwa tukiwa maji yamefika hapa juu. Je, kama hawakuwa hawa watu, tungekuwa hatuko hata sisi. Hayo ndio yanatunini kwanza saa hii.
Shukran sana mtazamaji studio, ni kwamba hayo ni baadhi ya maoni ama sauti za wale waathiriwa wa mkasa wa mafuriko kaunti ya Taita Taveta, hasa maeneo ya Voi. Na kama ulivyosikia ni kwamba wanaelezea kwa sasa wameweza kustiriwa kwa muda tu katika shule ya msingi ya Voi Primary, ambapo shirika la Red Cross la Msalaba Mwekundu limeweza kuwaletea na likishirikiana na wahisani wengine wanawaletea vyakula, nguo na magodoro, lakini wanasema pengine bado havitoshi. Pia wanaeleza kwamba ni mshtuko kwamba hawajui pia wakitoka hapa wanaenda wapi. Nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya